Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC imemwonya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake anayodai Rais Ruto anailenga jamii ya Mlima Kenya. Tume hiyo ikinukuu matamshi ya Rigathi Gachagua yaliyomwonya Rais William Ruto kutokanyaga eneo la Meru ikiwa atamfukuza Jaji Mkuu Bi Martha Koome, ikibaini kuwa tishio hilo linahitilafiana na haki za rais za kutembea mahali popote nchini kutekeleza wajibu wake na pia kama nembo ya umoja wa kitaifa.
Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya Mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Tume hiyo pia ikikana matamshi ya Rigathi Gachagua kuwa Rais William Ruto amepanga njama mahakamani ili kuhonga watu kumfukuza Koome na kusema madai ya kuwa njama imepangwa na rais kumtoa jaji mkuu afisini yanapotosha, yanachangia ukabila na pia kuchochea hisia za uhasama na kuhatarisha amani ya kuishi pamoja.
Rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome.
Rigathi akionywa kuwa mwangalifu na kuchagua maneno yake kwa makini hata kama uhuru wa kuongea unakubalika kisheria, akishauriwa kutotoa kauli ambazo ni propaganda za kivita zinazochochea vita, chuki, uhasama kwa misingi ya ubaguzi, matamshi ambayo yameonekana kuungwa mkono na vijana kutoka eneo hilo wakimtaka Rigathi Gachagua kukomesha matamshi yake na kupumzika kwa amani baada ya kung'atuliwa mamlakani.
Kwani yeye ni mtu anakaa namna gani? Kwa hivyo warning, hiyo mambo ako nayo akalishe Wamunyoro. Kama anataka amani akae Wamunyoro. Otherwise akiongea hivyo na sisi tuchukue hiyo maneno tuseme na yeye asikanyange huku.
We have noted with great concern attempts by impeached Deputy President Rigathi Gachagua to incite our people into political intolerance and utter disrespect for our elected leaders.
Huyu mwingine the former mwenye aling'atuliwa, wacha tumwambie tu aende nyumbani apumzike, alime, juu ako na mambo mingi sana ya kufanya, lakini Mount Kenya ana chance ya kuja kumislead watu wa Mount Kenya.
Kauli hiyo ya NCIC ilitolewa na mwenyekiti wake Samuel Kobia. Fredrick Wambua, Undugu TV.